Bana, chuma cha Mjerumani vipi?
Bwana, mimi nashukuru Mwenyezi Mungu, niko fresh. Leo ni siku ya Ijumaa ambayo imekuwa murua sana bwana. Sijui kwenu huko mlikotoka.
Ni njema pia, ni siku ambayo pia Mwenyezi Mungu ametujalia afya tele, tumeweza kukutana tena kuzungumza kuhusu soka la Tanzania. Wapi tunaenda, wapi tunatoka. E bana, chuma cha Mjerumani, tuanze na Taifa Stars. Mechi ambayo Watanzania waliamini huenda tukapata chochote kitu, sare ama pointi tatu, lakini tukapoteza kwa bao 1-0. Bao lenyewe ni la kujifunga.
Yeah, goli ni goli, goli ni goli kwa maana kwamba tumefungwa na majirani zetu DRC Congo, lakini sio kwa bahati mbaya ile goli hadi kufungwa, ni kutokana na ubora wa taifa ambalo tumekutana nalo. Nadhani ni mapema sana kwa Tanzania kujilinganisha ubora na DRC Congo, licha ya kuwa kwamba mpira ni dakika 90 ambao una maamuzi, una matokeo matatu. Kwa hiyo DRC wako mbali sana kutuzidi Tanzania, lazima tuwape heshima yao, na hata katika lile goli ndio ukubwa wa DRC Congo, na ndio maana tukafungwa. Mazingira namna ambavyo game ilivyo, bado niliipa nafasi kubwa zaidi DRC Congo kulingana na class na quality ya wachezaji waliokuwa nao. Ni jambo ambalo halifichiki hata kidogo kwamba DRC Congo wana ubora gani na Tanzania tuna ubora gani. Sasa kwenye mechi ile nimejaribu kuitazama, ni mechi ambayo Tanzania tumecheza katika mazingira ya aina moja. Ilikuwa ni timu ambayo inacheza staili moja tu, haibadiliki, kwamba katika eneo la kuandaa mashambulizi inaandaa vipi, eneo la kuyapika mashambulizi kwa maana kwamba kati wanayapikaje, lakini kwenda kumaliza lile shambulizi wanafanyaje. Jana timu ya taifa ya Tanzania imecheza staili moja kama panga boy ya mapokezi, iko taratibu, haibadiliki. Haibadiliki kwamba sasa tunapokwenda kuvuka mstari wa katikati tunakwenda kushambulia, tunabadilikaje katika kuweza kuwafanya DRC Congo wafanye makosa. Nimeona mengi anazungumza kuhusiana na Mbwana Samatta kwamba kudeserve kuanza katika game ya jana. In short ni kwamba Samatta hata yeye ametokea wapi? Ondoa rekodi zake za kuwa mfungaji bora wa Afrika kwa wachezaji ambao wanashiriki ligi za ndani wakati ule. Wakati ule Mbwana Samatta alikuwa anabebwa na quality ya TP Mazembe. Mazembe ile sio Mazembe hii. Ile Mazembe akina Mbwana Samatta ilikuwa inamzunguka Mbwana Samatta. Usione Samatta alipendwa DRC Congo ni kutokana na quality ya Mazembe ambayo ilikuwa ni bora zaidi, wakina Kidiaba, wakina nani na wengine. Yeye alikuwa ndani kaeneo kadogo sana alikuwa anacheza. Anapokuja kwenye national team inamlazimu acheze eneo kubwa. Sasa ana watu gani ambao ni bora wa kumfanya yeye aweze kuscore? Nimeona mengi anazungumza kuhusiana na yeye. Sioni haja, na huu sio wakati wa kumtuhumu Mbwana Samatta. Kuna mahali ambako Tanzania tumeshindwa kufanya majukumu yetu na tumepeleka lawama zaidi na kushindwa kutekeleza majukumu. Asema lawama ni kukwepa majukumu, ndicho ambacho ninachokiona kwa timu ya taifa ya Tanzania.
Majukumu yapi?
Majukumu ambayo tunatakiwa kuwa nayo ni kuangalia, je, mpira ili upate wachezaji bora ni misingi ipi inatakiwa kufanyika? Sio kuwa na academy tu, hapana. Hawa vijana wetu wapo katika mazingira gani? Mfano mzuri utakuja kuona hawa under 20 ambao wanatafuta tiketi ya kwenda AFCON kwa upande huu wa CECAFA hawana mechi sawa za ushindani wao kama under 20, lakini pia huku kwenye timu kubwa, kwa sababu under 20 ni mtu mzima ambaye ana deserve kucheza mechi za Premier. Wana nafasi? Hawana. Unategemea utapata kitu bora? Hapana. Nini manake? Kuna mfumo ambao sisi tunauchukulia poa, na huo mfumo ndio utakaotufanya hata tutakapofaulu, hata tutakapofuzu michuano ya AFCON, sioni kwenda kufanya jambo lolote kule Morocco. Sioni. Kwa nini? Kuna mfumo wa mpira tumeuacha. Lazima tuufuate. Tuulize wenzetu wa Kongo wanafanya nini, tuulize Senegal wanafanya nini, na mataifa mengine ambayo yameendelea barani Afrika, wachezaji wao wanawapikaje? Kuna connection gani ambayo wenzetu wanaipata, mwisho wa siku wachezaji wao wanakuwa wako bora? Kwa sababu ligi ya Kongo wana ligi za vijana ziko za kutosha. Hata Uganda tu hapo wana ligi za vijana nzuri kabisa ambazo wanazo wenzetu mpaka mashuleni. Sasa lazima tufike mahali tuangalie tunakwama wapi, lakini vinginevyo tutaendelea kutukanana sisi kwa sisi, tutaendelea kutuhumiana sisi kwa sisi kwamba Samatta anacheza chini ya kiwango. Anayemzunguka Samatta nani?
Je, tangu Samatta ameanza kutoka, lini tumeandaa watu wengine? Maana yake ilibidi leo hii Samatta, timu ya taifa ya Tanzania, anaondoka kwa sababu hana namba. Kitendo cha kwanza kumuomba bwana tunakuomba urudi, maana yake tumekosa option nyingine. Unanipata ninachosema?
Yeah,
Hatuna mbadala. Samatta ibidi aondoke Stars kwa sababu namba hana. Yaani Samatta bwana, kiukweli mimi ninavyoona Kevin John siwezi kumtoa. Ni wakati wa Kevin John. Acha acheze. Kwa nini? Kevin John anatupa Watanzania kitu ambacho tunachokihitaji positive kwenye mpira. Kwamba yes, huyu ni mtu sahihi. Tuna uhakika. Tuulizane hapa Watanzania. Tunamtukana huyu Samatta, si ndio? Samatta tangu ameanza kukiki, si ndio? Yaani kukua na piki yake. Je, tuna kina Samatta wengine wakina nani ambao kama Samatta alipiki kwa bahati nzuri, si ndio? Je, tuna wakina nani wengine ambao sio wa kuwabahatisha?
ndio akina Clement Mzize.
Hawa wana ubora huo. Maana ukiangalia Walidi Mzize naye ni mchezaji mzuri, lakini bado sio mchezaji bora, si ndio? Ukiangalia kwenye game ya jana, licha kuwa alicheza vizuri, Clement Mzize ni mchezaji mzuri ambaye anapokwenda kwenye nafasi, lakini sio mchezaji mzuri wa kwenye mapambano ya muda wote. Yani mapambano ya muda wote, ila anapokwenda kwenye nafasi ndio unaona ubora wake. Jana tulikosa kitu nasema kinaitwa RP, reaction speed. Yani kwamba sisi tunapokuwa na mpira tunafanya nini? Utaona pasi nyingi zaidi tumepiga sana kwenye eneo letu, sio kwa bahati mbaya, ndio ubora wetu ule. Tunamfanya mpinzani akafiche maeneo sahihi. Na ndio maana ukiangalia on target off target kuzipata jana kwetu ilikuwa ni kwa mbinde. Kwa nini? Hatuna reaction speed. Tunapopika mashambulizi tunabadilikaje? Kwa ndio maana nasema hata kwenye mechi ya marejiano ya DRC Congo hapa, hii mechi hii tusipokuwa makini, tukivimba kichwa kwa sababu ametufunga goli moja, si ndio? Mechi ya awali ilikuwa ni kufuzu World Cup, tulikwenda nao sare 1-1. Walipokuja hapa Wakongomani tukavimba kichwa, tukasema tunawamudu, ambacho kilikwenda kutokea tukala miguu ya bajaji hapa fresh kabisa, tukapigwa vizuri sana. Sasa hii mechi tunajisifia kwamba tumecheza vizuri, si ndio? Binafsi mimi timu ya taifa ya Tanzania, kwa sababu sikuona RP, reaction speed kwa jana, timu kubadilika, hatukucheza vizuri. Binafsi mimi hatukucheza vizuri. Maana yake nini? Kwenye mechi ya marejiano naweza kasema ni neema ya Mungu ingilie kati tuweze kupata matokeo chanya. Lakini kama tukija tukifunguka, wale jamaa wakatupiga tatu hapa.
Kauli yako inaendana na maneno anasema kwamba Taifa Stars akicheza nje anakuwa na ubora zaidi na anapocheza nyumbani.
Sijawahi kuona ubora timu ya taifa ya Tanzania kucheza nje, kwa sababu kama AFCON tumechezea nje, tumefanya nini? AFCON tumeshiriki Misri, tumeshiriki wapi maeneo mengi, tumeshiriki Cote d'Ivoire, tumefanya nini? Kule si away, tumefanya nini? Kwa hiyo sisi ni mabingwa kucheza vizuri kwenye mechi za kutafuta tiketi, ila kwenye mechi za mashindano ndio hatuchezi vizuri. Hapana, tusidanganyane. Lazima turudi katika misingi sahihi ya kuboresha soka letu, tuwapate wachezaji ambao ni bora. Lakini kwenye mechi ya marejeano tahadhari inahitajika kwa kiasi kikubwa. Tukifunguka, tukiwachukulia poa. Kumbuka wale Afrika kwa hivi sasa, si ndio? Timu ya taifa ya Tanzania, yani kwa ujumla Tanzania, hatuna mshambuliaji bora kama Mayele ambaye Kongo anaanzia benchi. Lazima tuwe makini na hicho kitu. Bado hatuna watu kama kina Meshack Elia wenye ubora. Sasa tutakapofunguka bila discipline, ninaona kabisa, kwa sababu moja kati ya kitu ambacho Kongo atamani kukifanya ni kuwa na uhakika wa 100% za kufuzu michuano ya AFCON. Wana alama 9, 6 na 4. Wewe unataka kuniambia Kongo atamani hali na 9 pale pale? Maana yake anataka kuweka rekodi na yeye ya kufanya vizuri. Kumbuka investment ya DRC Congo ni kubwa, ni kubwa. Hata kocha ambaye analipwa DRC Congo tofauti na kocha timu ya taifa ya Tanzania, si ndio?
Ndio.
Maana yake nini? Kuna kila sababu ya kuwaheshimu tunapokwenda katika hii game, tukacheze kwa tahadhari na kuweza kutumia nafasi. Ukitazama kwenye mechi ya jana hatukutengeneza nafasi. Yaani hatukutengeneza nafasi. Sasa kwenye mechi hii tujitahidi. Maana yake hapa inabidi tuzungumze kwa kulingana na ubora wetu. Tujitahidi tukatengeneze nafasi na kuwaheshimu DRC Congo, lakini vinginevyo ni hatari kubwa sana.
Mwalimu, mchezo wa marudiano afanye nini ili angalau aweze kupata chochote kitu kwenye huo mchezo dhidi ya Wakongomani?
Nadhani kocha Morocco anachotakiwa kukifanya zaidi ni hamasa ya kuwafanya wachezaji wawe makini na kubadilika tofauti na vile ambavyo tumewaona kwenye mechi iliyopita. Ukitazama hata goli ambayo tunafungwa ilitokana na weakness yetu. Wale jamaa wakasema sasa tunataka tu react. Walipo react na kuongeza speed, makosa akawa mengi sana kwenye eneo letu. Kwa sababu gani? Faida ya kureact na una speed, si ndio? Unamfanya opponent, si ndio, avurugwe, ashindwe kujiandaa kukuzuia.
Unanipata vizuri? Watu wa mpira wataelewa. Yaani ashindwe kujipanga kwa haraka kukuzuia wewe. Na ndio maana tukaona second ball kwa wenzetu zikawa ziko nyingi sana. Wakapata kona za kutosha, wakapata set play za kutosha. Kwa nini? Walikuwa wanatupushi kutokana na spidi. Huwezi ukampushi opponent kama huna spidi. Ukiwa na spidi utapata set play, mipira iliyokufa, utapata kona za kutosha, lakini pia second ball utakwenda kuzipata kwa sababu wewe utakuwa sharp, kwa sababu wewe unataka kumwataki yeye, yeye anataka akuzuie wewe usimwataki. Kwa hiyo ninachokiona ni kwamba kocha Morocco anatakiwa awe nacho makini hicho, kuwaambia wale vijana quality yetu tunajuana. Kwa maana yake ni twende na dua na sala, sawa, pamoja na kushauriana kwa kiasi kikubwa. Hii mechi pengine tusipoteze, lakini kama tukienda from nowhere, hii mechi tukizubaa tatu tunapigwa tatu hapa. Tukienda bila maarifa, tukienda bila busara, tukienda bila kuheshimu DRC Congo, vinginevyo naona tatu. Huyu Mayele huyu naona mechi inayokuja kama alianzia benchi, naona kabisa hata kama akianza benchi huku, kwa sababu sitakuja na mentality ya kutaka kufunguka. Je, tunaweza kuziba mianya? Kwa sababu wenzetu wana uwezo wa kufunguka na kuziba mianya. Sasa je, sisi tukifunguka tuna uwepesi kuja kurudi na kuziba mianya? Inaweza kuwa ni hatari kubwa sana kwa timu ya taifa ya Tanzania. Lakini nimeona issue ya goli ambalo limefungwa ni weakness ya quality, kwa sababu wale jamaa walikuwa wana react sana kwetu, na mwisho wa siku ikatokea mazingira ya kujifunga, licha ya kuwa kiufundi yalikosekana mawasiliano ya kimaongezi, wanasema verbal communication, kwamba yes, ule mpira unapigwa kona, Ali Salimu anakwenda anatoka golini, hakukuwa na mazungumzo na mtu ambaye amelificha lango ambaye alikuwa ni Walidi Mzize. Nimeona watu wanamtuhumu Walidi Mzize. Binafsi Clement Mzize ndiye mchezaji ambaye ameperform vyema katika mechi ya jana dhidi ya DRC Congo na Tanzania. Kwangu mimi sioni haja ya kumtuhumu bwana mdogo hata kidogo. Ile ilikuwa ni mistake tu ambayo ilikuwa imetokea. Lakini tukisema tumtuhumu tutakuwa tunamkosea. Ni aheri tutuhumu kwa nini hatuna mifumo sahihi ya mpira. Lakini kiujumla sikuona kosa la kumfanya kama Clement Mzize alikuwa amezembea kimekwenda. No. Ile ilikuwa ni goalkeeper, yeye ni director. Alikuwa anatakiwa ajue huu mpira unaokuja naweza nikaufikia. Kama natoka nimewaambia nini defenders wangu au wenzangu, nimewaambia nini? Ndicho ambacho kilikosekana jana, ni mawasiliano ya kimazungumzo. Ndio maana magolikipa wenzetu ambao wameendelea, moja kati ya sifa ya golikipa ni kuongea.
Na Mzize hajaucheza ule mpira kwa makusudi, ni deflection.
Yes. Sasa leo unaanzaje kumwataki mtoto wa watu kwamba alafu hii issue imeingiliwa na Usimba na Uyanga? Ni vitu ambavyo vinaharibu sana mpira wa Tanzania.
Unaona eh? Sana.
Ukiangalia Walidi Mzize wanamsema kwa sababu yuko Young Africans.
Na wanaomsema ni mashabiki wa Simba.
Na nimeona watu wengine wana wafuasi wengi sana mtandaoni na kuanza kumwataki Walidi Mzize ni mambo ya ovyo sana katika soka la Tanzania. Inapokuja swala la timu ya taifa ya Tanzania, Walidi Mzize ni Mtanzania na wewe ni Mtanzania, sote ni Watanzania, si ndio? Hii kwanza kuwatakiana huyu bwege kimekwenda kimerudi, ndio maana hapana, hapana. Mwenye kosa la jana alikuwa ni Ali Salim, alitakiwa kuzungumza. Mzize iachie au nimefika. Kipa sifa yake lazima aongee. Sasa kwenda kuwataki ya mambo kimsingi si mazuri. Na kama tutaendelea hivi, naona kabisa soka la Tanzania kukua litachukua muda mrefu sana, kwa sababu watu bado wana mahaba na timu zao na si taaluma ya mpira, na ndio maana tunatuhumiana hadi kwenye national team. Hii iliwahi kutokea miaka fulani wakati Simba inatoa wachezaji wengi kwenye national team, ikifungwa national team Simba imefungwa. Baadaye ikaenda Yanga inatoa wachezaji wengi national team, ikifungwa national team wasema Yanga imefungwa. Haya ni mambo ya kishamba wa Tanzania wenzangu, niwaambie, haya ni mambo ya kishamba, haitaki tufikie huko. Hii ni timu yetu, tulaumu au tuingie kwenye utafiti, mfumo sahihi wa mpira kuboresha ni upi? Mataifa ya wenzetu ambao wanafanya vizuri, sio kwa bahati mbaya, watu wametulia, wameumiza vichwa, wamekaa chini. Ni aheri tutoe maoni yenye ushauri wa kujenga kwa serikali kama mdau namba moja, kwamba mpira ili uwe bora, serikali yetu inabidi ifanye 1, 2, 3 kwa kushirikiana na wadau wa michezo BMT pamoja na shirikisho, tujue nini cha kufanya. Lakini kulikoni kuanza kutuhumiana mambo ya ovyo, mpira wetu hauwezi kukua hata kidogo. Yeah.
Naamini kwa swala la Taifa Stars chuma cha Mjerumani, mashabiki na Watanzania wote kiujumla watakuwa wamekuelewa.